Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametangaza rasmi azma yake ya kuwania urais mwaka ujao.
Raila aliyetangaza haya katika kongamano la Azimio la Umoja katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani alisema amejitosa rasmi uwanjani baada ya kusikiza matakwa ya Wakenya.
Raila amesema azma yake sio ya kugombea uchaguzi dhidi ya mgombea yeyote bali kuondoa sera duni ambazo zimedumisha maendeleo ya taifa hili.
Baada ya hotuba zilizosheheni kwa jumla ya saa 4 na kunakiliwa kwenye kanda za video, kiongozi wa upinzani Raila Odinga hatimaye alitoa tangazo hili.
I do hereby accept to present myself as a presidential candidate at the presidential elections of the 9th of August 2022, following the request and unanimous decision by
Katika uwanja wa michezo wa Kasarani uliojaa pomoni, kiongozi huyo wa upinzani alibainisha wazi azma yake ya tano ya kuwania urais mwaka ujao. Raila akisema amejitolea kuikomboa nchi hii kutokana na kile alichokitaja kuwa sera duni.
I am not at war with any personalities. I'm at war with ideologies that will lead this nation in the wrong direction. Ideologies that divide us instead of uniting us. Ideologies that put the personal above the national good.
Raila ambaye aliwarai wa Kenya kuwa yeye ndiye bora zaidi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, akiangazia ufanisi ulioafikiwa tangu mpango wa maridhiano wa mwaka 2018 na akasimulia jinsi alivyoteseka kwenye jumba la Nyayo, akisema yuko tayari tena kujitolea mhanga kwa sababu ya taifa hili. Kiongozi huyo wa upinzani aliwasilishwa kwa Wakenya na familia yake ili kuanza safari yake kuelekea Ikulu.
I want to release you to perform and to do what you need to do for the multitude of people who are here and those who are watching outside who are not here. I know you'll not let them down. And to wananchi, the people of Kenya, I release Raila to you today.